Tumebakisha mwezi mmoja na siku kadhaa kwenye kukamilisha mwaka wa 2022, na kwenye entertainment wasanii wengi wa Bongo Flava hawataki kuweza kumaliza mwaka kikawaida, yani wanakuja na project zao. Tunaona wengine ngoma, wengine EP, wengine album, umeona. Sasa tajiri wa mahaba kutoka Manza Bay Tanga, Kassimu Mganga amekuja na ngoma yake mpya, nao inafanya vizuri kinomanoma, inaitwa Hapa Kati, kamshirikisha AY Master ndani yake. Na leo Kassimu Mganga tupo naye bana kwenye trending za Minitalk. Chifu, kabla ya ngoma yako hii Hapa Katikati kulikuwa kuna ukimya. Ngoma ya mwisho nakumbuka kuitoa ilikuwa ni Waubani, ulitoka nayo mwezi wa Machi 2022. Huu ukimya ni aje brother?
Ukimya usikuogopeshe sana. Hii ni namna tu ambavyo kila mmoja anapangilia mipangilio yake ya kikazi. Kama unalazimika kufanya kelele ndio ufanye kazi, basi itabidi ulazimike. Kama unalazimika kuwa kimya, kufanya research na kutengeneza muziki mzuri, kwa hiyo unalazimika pia kufanya hivyo. Yeah.
Okay, wasanii wengi ambao wamefanya vizuri kipindi hiko kama wewe, nao tunawaona wakija na ngoma zao wanawashirikisha wasanii wa new generation, yani wale ambao wanafanya vizuri kwa sasa ili kutengeneza ladha mpya. Lakini wewe tumeona umempa shavu legend mwenzako AY Master, hii umeiangaliaje?
Collaboration ni chemistry, ndio kitu ambacho mimi nakielewa. Yes, tofauti na hapo muziki utakuwa makelele tu, kwa sababu huwezi kulazimisha kumuingiza mwanamuziki kwenye wimbo ambao unaona kabisa hawezi kufit. Yeah. Kwa hiyo kufanya kazi na AY kwa sababu ni aina ya muziki yenyewe ulivyo, na master unamuona zee jinsi alivyokaa na kufanya vurumai zake, na muziki umeweza kuwa muziki. Yeah.
Huyo ni tajiri wa mahaba Kassimu Mganga kutoka Tanga, Manza Bay. Leo tumeweza kupiga na story kupitia trending za Minitalk. Kwa update zaidi usisahau kuweza kusubscribe YouTube channel yetu MiniTalkTz, kulike, kucomment pamoja na kushare. Lakini pale Instagram unaweza kutufollow pia MiniTalkTz. Mimi naitwa Ludo.